Tusikilize yanayojiri.
It allows the candidates to outline their vision and how they will lead the transformation of Africa through the implementation of the AU mandate and Africa's Agenda 2063.
Unajua kina Mudavadi wamechukua ya kwamba Afrika ni wajinga kama wapiga kura wa Kenya. Naomba radhi kama nitawakwaza, itabidi mnivumilie kidogo, ya kwamba watu kama kina Mudavadi wanadhani ya kwamba Afrika pia ni wajinga kama wapiga kura ya hapa Kenya ambao wanadanganywa wakati wa kura, kisha wakishachaguana wanarukwa kama yule kijana anayeruka mimba aliyemtia msichana. Andamana pamoja nami hadi tamati na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Unajua masuala ambayo Mudavadi anasema ya kwamba ati Mheshimiwa Odinga sasa ni rasmi wanamudhinisha kama muoniaji, mgombeaji wa mwenyekiti wa barani Afrika kama mwenyekiti African Union Chairmanship. Ningependa nifahamishe Honorable Mudavadi ya kwamba Afrika wengi wao sio wajinga kama taifa la Kenya, ya kwamba wakati wanasema ya kwamba Odinga yuko tayari kuleta mageuzi barani Afrika kote, na Kenya letu ambayo ni nchi ndogo ambayo iko na zaidi ya watu, idadi ya watu ya milioni 47, wameshindwa kubadilisha afya ya Mkenya, elimu ya Mkenya, miundo msingi ya Mkenya na biashara ya Mkenya na uchumi ya Mkenya na demokrasia ya Kenya. Masuala kama haya Mudavadi anafaa kujua ya kwamba kuna baadhi ya nchi kama Morocco, Senegal, Algeria, Tunisia, Egypt hawezi kubali ujinga kama hiyo yao ambao wanataka kuleta Afrika. Mniwe radhi leo ya kwamba nitawaambia wazi yale ambayo vitu ambavyo inaweza fanya Odinga hawezi chaguliwa. Hawezi chaguliwa na wale watu ambao wako katika kwenye mirengo ya Islam. Ni ngumu sana Odinga kuchaguliwa. Ingekuwa bora kama Odinga ingekuwa anatoka Tanzania ama kule Rwanda, ingekuwa bora. Tunaamini ya kwamba wanaweza kutupigia kura kwa sababu wanaona miundo misingi yenye ipo. Pili, mawazo wale ni tofauti mawazo wa watu wa Kenya kwa vitu viwili. Tanzania uchumi na mawazo yao jinsi wananena na Waafrika wenzao ni tofauti jinsi Kenya wananena nao. Ya kwamba Kenya wanajiona ya kwamba wao ni bora, lakini wao ni duni. Hiyo ni kweli ya mambo. Kenya ni duni zaidi. Ya kwamba kulingana jinsi maswala ya usawa, hundugu, Kenya haipo miongoni yao. Ingekuwa bora ya kwamba wakati Odinga anatafuta kukuwa mwenyekiti ya barani Afrika, angeenda pale akisema ya kwamba mimi natoka taifa la Kenya yenye msomo ya mtoto ama elimu ya mtoto ya Mkenya tunagharamia kama nchi nzima. Ijapokuwa sijachaguliwa, lakini ile nchi ninawakilisha kama candidate kutoka kule Kenya, taifa letu ambayo mimi natoka, ya kwamba tunafadhili elimu ya bure bila malipo yoyote kwa mwananchi ya taifa letu ya Kenya. Ingekuwa bora nchi zingine ambayo masomo bado iko chini wasikize yale Odinga anasema. Twende kwa masuala ya afya, ya kwamba tuko na mahospitali nchini iko na jina Nairobi Hospital, Aga Khan, Kenyatta Private Wings, Lakini Mkenya anaishi Kenya hawezi kuamudu gharama ya hizo hospitali. Nairobi Women Hospital hawawezi kumudu gharama kama hayo ya hizo hospitali. Kwa sababu gani? Ulafi wa pesa wa viongozi walio ndani ya taifa, kisha wale waajiriwa pia wameajiriwa katika kwenye hizo hospitali pia wako ni walafi zaidi. Wakiona mgonjwa wanaona kwamba ni kitega uchumi kwao. So ni ngumu sana nchi ambayo imeendelesha, ni jinsi nitangulia kusabu Senegal, Morocco, Tunisia, Algeria, Egypt hawawezi kukubali masuala ya ujinga ya Kenya. Ufisadi. Nimegusa vitu tatu muhimu: elimu, afya, ufisadi. Barani Afrika nafikiri Kenya ni nambari 2 kwa upande wa kuporaji mali ya Mkenya, ya kwamba itakuwa ngumu sana kama Odinga hataulizwa swali na wale baadhi ya wananchi kutoka maeneo nyingine na wafanya biashara wakubwa barani Afrika, ili ajieleze kama Odinga ya kwamba unatoka Kenya ambayo siasa zenu ni chafu, kisha uporaji ya mali ya ufisadi iko kiwango ya juu zaidi, ya kwamba wawekezaji wanatoroka nchi yenu kuenda nchi ya Tanzania na nchi ya Uganda. Je, wakati wewe unatoka katika ile nchi unatuambia ya kwamba huko tayari kubadilisha taswira na maonekano ya Afrika, utafanyaje hili tuishi ya kwamba mali zetu kama Afrika haitapotea katika kwenye uongozi wako, wakati nchi yenu, serikali ambayo inakuleta kwetu kama mgombeaji, wote ni wafisadi? Swali ambayo Odinga hana jibu la kumjibu, kwa sababu hata kijitetea kwamba yeye siyo rais, lakini watu wake anafanya kazi ndani ya hiyo serikali. Ni ngumu sana Odinga kuchaguliwa barani Afrika kama mwenyekiti. Angechaguliwa wakati wa Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa na urafiki sana na Uhuru Kenyatta alikuwa na uhusiano nzuri na hizi nchi zote za barani Afrika kama Uhuru Kenyatta, yenye William Ruto hana uhusiano nzuri na nchi za Afrika. Kuna baadhi ya viongozi kutoka Afrika wanaishi ya kwamba Ruto anajiona ya kwamba yeye ndio king wa Afrika ama mfalme ya Afrika. Anapoenda kutoka kule uzunguni anazungumza kwa niaba ya Afrika, sio kwa niaba ya Kenya. Tunaelewana na nyinyi. Nimesema hii haitaki makasiriko. Nataka nikuambie jinsi Mheshimiwa Odinga ni ngumu sana kuchaguliwa. Vitu matatu ambayo nimekutajia, kisha ya nne ya kwamba kuna nchi hapa Afrika zetu yenye haitaki uongozi wa William Ruto, kwa sababu tangu Mheshimiwa Daktari achaguliwe kama rais, Mheshimiwa Ruto anajiona ya kwamba yeye ndiye anafaa kukuwa mfalme wa Afrika. Anapoenda kule katika kwenye kikao na wazungu, anaongea kuhusu Afrika yenye Uhuru Kenyatta hakufanya, yenye Kibaki hakufanya, yenye Moi hakufanya, yenye Magufuli hakufanya, yenye Paul Kagame haifanyi, yenye Yoweri Kaguta Museveni haifanyi. Hapo ndio kuna kizungumkuti. Kisha wanaweka question mark. Je, tukichagua Odinga ambaye ni rafiki yake, ambayo yeye mwenyewe ndiye amemdhinisha kama muoneaji ya hii kiti, si watatugandamiza Afrika? Swali ngumu kwa Odinga, tena swali nyeti. Ni ngumu sana Mheshimiwa Odinga kuchaguliwa kama mwenyekiti wa barani Afrika kwa hiyo maswala ya kwamba kuna nchi karibu 33, nchi 33 hapa yenye wengi wao ama waraia wao wanaibudu katika kwenye dini ya Islamu, ya kwamba Islamu Wote ni wako na upendo, wanapenda chombo chao, wanapenda chao. So hizi nchi 33 uraia wao wako katika kwenye dini ya Islam ama dini ya Waislamu, ya kwamba wote wanapenda chombo chao, hiki ni chetu. So nchi 33 ambayo nimekutajia kwamba wote wako nyuma katika kwenye yule mama anayetoka kule Somalia. Kumbuka Kenya, kumbuka Afrika tuko na nchi 55. Kisha 33 wako nyuma katika kwenye yule mama, kwa sababu asili ya yule mama ni wa dini wao. Nataka kujua vizuri ndio jua ya kwamba hatuwezi shinda kama Kenya. Kisha Odinga, anayemharibia Odinga zaidi ni Mheshimiwa William Ruto. Hapo tunaelewana. So Odinga amebaki na inchi 22, kisha ule mama ako na inchi 33. Tayari ule mama amemshinda. Tayari ule mama amemshinda yeye kama Odinga. So wanang'ang'ania inchi 22. Kwa sheria ya African Union ili uchaguliwe kama mwenyekiti, hata ukuwe mtu mmoja bila yule mtu ambaye umesimama na wewe, lazima upigiwe kura raundi tatu, mara tatu, raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, katika ile idadi ambayo inatakikana. Kama idadi itazidi kupunguka, hautakuwa mwenyekiti. Hapo sasa tunaelewana. So Odinga anapoteza muda wake mingi. Hiyo ni masuala yenye haiwezi fanyika. Ngumu sana ndugu yangu. Ya kwamba kama Museveni hakutupigia kura wakati wa Amina Mohamed, so uhasama kati ya Odinga na Museveni ngumu ndugu yangu, ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana Odinga kuchaguliwa. Ufisadi, uvunjaji ya sheria, ukosefu ya elimu, hadi hakuna chochote tunaweza peleka mbele ya Afrika kama Kenya, tuseme kwamba sisi kama taifa haya ndiyo tumetekeleza, tukipata jukumu tutalitekeleza. Wachana ya kwamba mimi Raila Odinga, watakuuliza kama taifa, kwa sababu taifa ambayo imekutuma. Je, taifa lenu uchumi imesimama katika kwenye kiwango gani? Uchumi ya Kenya iko chini zaidi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho mtukufu, Gavana Kisii Simba Arati. Like video, comment kwenye comment section, subscribe, turn on notification bell. Thank you. Ninawapenda.